Unapomwamini Allah na unaposikia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukayafanyia kazi, basi utafanikiwa. Balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu ni muoni juu ya nafsi yake. Je, wewe uko katika nafsi gani? Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu asituweke katika nafsi ya kwanza na ya pili, ambayo ni nafsu amaratum bisu na nafsu lawama. Hizi ni nafsi mbaya sana. Hizi nafsi nyingine zinazoendelea, alhamdulillah, tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe mpaka tufike katika nafsi inaitwa kamila. Ni kazi uifanye. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa dawa, akasema wewe ni kumtaja Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo unavyoweza. Kwa mfano, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ukawa unasema haya maneno, akasema zaidi ya mara 70,000, utakuwa umeondosha uchafu ule wa nafsu amaratum bisui. Ukasema hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir, utakuwa umeondosha uchafu ule wa nafsu elawama. Hizi nafsi nyingine zote tafuta lolote lile la kusema miongoni mwa yale majina 99 ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho zaidi Mwenyezi Mungu akatuambia ala bidhikrillah tatma'innul qulub, kule kumtaja Mwenyezi Mungu kunafanya nafsi inatulia. Hivyo basi yote haya tuliyazungumza, na leo sasa tutaizungumzia rahma. Kwanza nataka ujue kwamba Ar-Rahman ama rahma, Ar-Rahman ni miongoni mwa majina 99 ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahman, mwenye kuwalipa wema na waovu hapa duniani, lakini Ar-Rahim, mwenye kuwalipa wema kesho akhera. Tumwombeni Mwenyezi Mungu tuwe ni miongoni mwa wale ambao atatulipa kheri kesho yaumal hasarata wan nadama, na atupe nyongo ya kuweza kuichukia hii dunia, yale mambo mabaya yote tuyachukie, lakini turudi tukithirishe sana kufanya yale ya kheri. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia arrahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa taala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Arrahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa taala, wenye kuwahurumia watu atawahurumia mwenye huruma aliyetukuka na utukufu. Narudia tena, wale watu wenye tabia kuwahurumia watu, yule ambaye anacho kitu akaangalia yule wa chini yake, na Mtume katuhimiza sana hii, ni lazima utafute yeyote yule umhurumie, umtafute yatima, umtafute mjane, umtafute sijui ustadhi umwangalie, umtafute shekhe umwangalie, umtafute wale wanaofanya kazi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, uwahurumie kwa ile kazi nzito wanaofanya, wewe uwahurumie kwa sababu unacho, uwagawie. Yarhamuhumur rahman tabaraka wa taala. Na yule mwenye huruma ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, naye atakuhurumia. Basi akasema irhamu man fil ardhi yarhamukum man fis samaa, waoneeni huruma walioko ardhini, atakuoneeni huruma aliyeko mbinguni ambaye ni Allah jalla jalalu. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba ili upate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima na wewe ikiwa unataka kuhurumiwa na Allah, ni lazima kwa hali na mali uangalie yule ambaye asiyekuwa nacho, ukampa japo kwa uchache, na wewe marhaba, Mwenyezi Mungu atakuhurumia. Lakini ikiwa basi hautokuwa na ujasiri huo wa kutoa huruma wewe kumhurumia mtu, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye hatakuhurumia, na yeye hatakuwa karibu na wewe. Wote tuna shida, tuna mitihani, tuna dhiki, pengine tuna mahangaiko, lakini ili na sisi sasa yale yetu yafunguke, yale yetu yapate kukaa sawa sawa, ni lazima na sisi tupenyeze ile huruma kwa wenzetu. Tazama, siku moja Hichi ni kisa cha kweli, sio enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sitaki kukutolea kisa kile, nataka nikutolee kisa ambacho kimetokea kwa mtu ninayemjua na mtu ambaye nimemuona, nimemshuhudia. Huyu ni mtu mmoja mwenye uwezo wake, na hivi sasa anatusikiliza vizuri tu, na nilimpigia simu nikamuomba niseme na akaniruhusu. Huyu alikuwa ana mke wake. Yule mwanamke alikuwa ana tatizo la moyo, tena anatakiwa akafanyiwe operesheni. Bado tena imegundulika sijui seli zake za chembe hai zile pia hazifanyi kazi vizuri. Amehangaika kila hospitali, amehangaika kila mahala. Sasa imefikia hatua anatakiwa akafanyiwe operation. Lakini wakati anatakiwa afanyiwe operation, msikilizaji wa Radio Sauti ya Qur'ani, msichana aliyekuwa akifanya kazi pale aliondoka, hatimaye akaletewa msichana kutoka kijijini. Yule msichana kutoka kijijini ni kule Mtwara, Lindi kule eneo la Chiola. Yule binti maskini kumbe ni fakiri. Subhanallah. Yule binti alipata kuolewa, mume wake akafariki. Baada ya kufariki yule binti maskini akaachiwa kitoto kichanga. Yule binti kwao ni masikini, upande wa mume ni masikini, ye mwenyewe ni masikini. Lakini yule binti kwa kutaka kuwasaidia wazazi wake, kadhalika kuwasaidia wakwe zake na wale ndugu wengine wadogo zake, alimwacha mtoto wa miezi 2, akatoka akaja Dar es Salaam kwenda eneo la Masaki kwenda kufanya kazi. Subhanallah. Hebu niambie, ni unyonge wa aina gani mtu amwache mtoto wa miezi 2? Hebu niambie nyinyi kina mama, ama niambieni ni shida kiasi gani huyu binti alikuwa anayo, lakini ilimlazimu atoke yule mtoto amwachie mama yake mzazi, ilhali mama yake mzazi mtu mzima. Akatoka akaletwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, akafika kwa yule mama katika ile familia, akawa anafanya kazi vizuri, lakini kila baada ya masaa mawili matatu yule dada anakimbia chooni. Kila baada ya masaa mawili ama matatu yule dada anakimbia chooni. Sasa yule mama siku moja hiki kitendo kikawa kinamkosesha amani. Siku moja akamuita yule binti akamwambia, hebu njoo binti yangu. Unajua hawa watu matajiri kuwafikia, kuongea nao kila wakati inakuwa ni ngumu. Wewe kama ni house girl utafanya kazi za house girl, utapika, utafanya haya na yale, utaishia huku pembeni. Sasa lakini yule mama ambaye ni mgonjwa akamuita yule binti, na yule binti alikuwa akimhudumia vizuri sana yule mgonjwa. Akamwambia, una tatizo gani wewe? Kwa nini kila baada ya masaa mawili ama matatu unakimbia chooni, unakimbia bafuni? Mbona sikuelewi, nimepata taarifa hii, una nini? Yule binti akaanza kulia, akamwambia, mama, nimekuja tu kufanya kazi, lakini mimi ni fakiri miongoni mwa mafakiri. Subhanallah. Akamwambia, mimi ni binti ninayetokea, kwanza hapa nilipo ni mjane. Akamwambia, wewe ulipo hivyo ni mjane? Akamwambia, naam, nimefiwa na mume wangu, nimeachiwa mtoto mchanga, familia ya mume wangu masikini sana, familia yangu ndio usiseme, mimi ndio ninayo nafasi ya kuweza kutafuta chochote kitu, mimi ndio nina nguvu, hawa wengine ni wadogo hawawezi. Hivyo nimetoka kujifungua, nimemwacha mtoto wangu ana miezi 2. Subhanallah. Akamwambia kile kitendo cha mimi kukimbia bafuni ama nakimbia chooni na kwenda kukamua maziwa yananiuma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yule mama alilia sana, alilia sana. Alichokifanya yule mama akamwambia, naomba unipeleke nyumbani kwenu. Yule mama, kumbuka, hajiwezi, ni mgonjwa kuliko maelezo. Lakini yule mama alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamjalia wepesi. Wakaondoka, wakaingia kwenye ndege, wakaenda mpaka wakatua Mtwara, wakaenda wakachukua gari, wakaenda mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani kwa kina huyu binti. Hali aliyokuta kule nyumbani kwa huyu binti, yule mama alilia sana, akamuomba Mwenyezi Mungu, akamwambia, ya Rabbi, nakuomba unionyeshe wale watu ambao ni wenye dhiki zaidi ya hata ya huyu. Sasa yule mama Akamwambia Mwenyezi Mungu, natoa sadaka yangu hii, namhurumia huyu binti, lakini nawahurumia wazazi wake, nawahurumia na hawa wengine, na huyu mtoto namhurumia. Natoa hii sadaka yangu kwa huruma zako, kwa rehema zako, nanuia iwe ni sababu ya mimi maradhi yangu kupona. Yule mama akaacha fedha nyingi pale nyumbani kwa kina huyu binti, wakajenga nyumba kwa sababu walikuwa hawana hata nyumba, wamepanga na nyumba yenyewe ni ya manyasi. Basi ikajengwa nyumba kubwa, mashallah. Yule mama akafunguliwa biashara, mashallah, mtoto akawa analelewa vizuri. Na yule mama akamwambia yule binti, nimekuja na wewe huku, sitaki tena mimi uwe house girl wangu, isipokuwa mimi nataka nikusaidie. Yule binti akamwambia, hapana, naomba mimi sasa pengine nimbebe mtoto wangu nije nikae nao. Yule mama akamruhusu kwa ile huruma, akamchukua yule binti akaja naye Dar es Salaam, akawa sasa anaishi naye pale ndani. Angalia huruma unapomhurumia kiumbe mwenzio. Huyu mama akawa anajiona tu anaendelea vizuri, anaendelea shughuli zake. Sikwambii yeye alikuwa anafanya kazi wapi, sikwambii, lakini akawa anajiona kila siku, mbona hali inabadilika, mbona nakuwa mwepesi, mbona siumwi tena sana, mbona naendelea vizuri. Basi akawa anaendelea vizuri, akamlea kale katoto, na yule dada akawa anaishi pale pale. Mwisho wa siku, amini usiamini, huyu mama sasa anafanya ule utaratibu wa kwenda zake India akafanyia operation. Kufika kule, yule dokta anamwambia hivi, ina maana zile dawa tulizokupa ukazitumie ili tuone moyo utarudi kiasi gani, ndio zimekusaidia namna hiyo? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Unapomwamini Allah na unaposikia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukayafanyia kazi, basi utafanikiwa. Amini usiamini, yule mama ule moyo ulikuwa umezungukwa na mafuta, yale mafuta yalipotoweka haijulikani, zile dawa zilipomsaidia haijulikani. Yule mama hakufanyiwa tena operation mpaka leo hii. Subhanallah, hii ni huruma. Kamhurumia mtu naye akahurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo falsafa ya ili wewe msikilizaji wa Radio Qur'ani, Muislam popote pale ulipo, upate rehma za Mwenyezi Mungu, ni lazima na wewe ujifunze kuhurumia watu. Na ndio maana tukawa tunahimiza hapa katika takriban siku tatu kuizungumzia nafsi. Nafsi yako ikiwa chafu, huwezi ukafanya huruma kwa wengine. Nafsi yako ikiwa ni ngumu, ikiwa ni mbaya, huwezi ukakaa ukaona huyu hana, halafu kwa sababu wewe unacho kidogo ukamsaidia. Lakini tukumbuke ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari kashasema, waoneni huruma waliopo ardhini, na yeye ndiye atakayetuonea huruma, ndiye atakayetuonea.